Na Yanga mambo kama kawaida.
Poa Kama kawa.
Mshangazi wa Okello.
Mshangazi wa Okello nikiwepo uwanjani, Okello ana score. Do you get it?
Alikwambia nini? Mliongea nini kabla ya kuja?
Tuliongea kwamba today you should do wonders, na unavyoona tumebakiza almost mechi moja. Sasa usipo score, we want you to be the MVP. Nikamkalisha chini, I advised him a lot. I tried to do concealing him and counseling him, and that's why you have seen today we have not did other wonders behind. We have did just consolation and concealing and caressing him. That's why you have seen today 3 goals with a hat trick. Okello, mshangazi, nimefurahi.
Yanga mmeshinda, watani nao wameshinda.
Wameshinda but ushindi wao ni kama hauna furaha. Wanashinda lakini
Furaha wao ndo wanasema, wanatakiwa waseme lini.
Hamna, wanashinda lakini hawana furaha.
Wao wamefurahi.
Yani angekuwa ni ile unamfunga Singida and you are expecting a lot, yani wangefurahi sana. Lakini wanamfunga Singida still sisi tunakuwa at the top of the league. Nina maneno machache tu. Ni kusema Yanga bingwa. Yanga
Yanga bingwa ikiwa bado mna mchezo mmoja dhidi ya JKT.
Yes, tukiwa na mchezo mmoja, although JKT wanatupaga tough match, lakini huwezi kuniambia JKT anaweza akatufunga mechi ya mwisho. Hicho ni kitu ambacho nakataa abadan abadan. Either afe refa, afe shabiki, afe yoyote yule, sisi lazima tubebe ubingwa.
Bwana afe.
Yani afe refa, afe nani, afe mshabiki, afe mtu yoyote, lazima sisi tuwe mabingwa.
Na wewe mwenyewe uko tayari kufa?
Yani na mimi niko tayari in order for the Yanga to be the mabingwa.
Hiyo unaiweka wazi kabisa kwamba
Naiweka wazi kwa sababu no anything will make us to don't be mabingwa. Yani hakuna ninachoona kigingi ambacho kinaweza kutuzuia. Kwa hiyo in any circumstance, whenever me I die, whenever someone dies, but sisi lazima tuwe mabingwa msimu huu.
Na ukipata nafasi basi ya kutuma salamu kwa mtani, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Dua la mwewe alimpati kuku.
Dua la mwewe alimpati kuku.
Na nafanyaje?
Sasa hapo kuku nani mwewe nani?
They will know how to elaborate it. Uzuri ishakuwa msemo, it's a proverb, they will know how to proverb it. Watajua jinsi ya kufanya hiyo methali kuelaborate, watajua wenyewe mwewe ni nani, kuku ni nani. Dua la mwewe alimpati kuku, na sisi dua letu tunaloliomba Azam abebe CRDB.
Azam FC.
Azam oya naenda kununua jezi. Mimi si ndo masuala yangu ya jezi Kariakoo oya Azam.
Jezi ya Azam.
Azam mimi nakuja uwanjani, I'm telling you, nakuja kwa support kwa nguvu zangu zote, kwa akili.
Wewe unaitwa Lina Azam.
Naitwa Lina Azam au Lina Faisal Toto, Feitoto.
Hapo umeslim jina.
Nimesilimu jina sasa hapo. Nimekuwa upande wa Azam. Nakuja kuwa support. Mimi sitaki Simba ambulie chochote. Sitaki Makolo ambulie kitu chochote. Ingawa kwenye msimu huu wamefanya usajili ndio, at least I can say at least kwenye 100% na wapa 20% wamejitahidi, lakini sitaki wabebe kombe lolote zaidi ya lile la Muungano ambalo halina sasa thamani, halijulikani hata kafu. Sitaki. Azam do us a favor. Yani sisi, mimi nishawaambia Azam Yanga kuna wadada wengi, tutajiwapa. Do us a favor. Yanga kuna wadada wengi, tutajiwapa Azam. Do us a favor. Score Simba.
Na wewe utaenda kwa nani?
Mimi yoyote anayekuja ndo huyo huyo nacheza naye.
Bwana, mechi ya mwisho mnacheza pale Isamuhyo katika uwanja ambao una jumba lenu la maajabu.
Yeah. Wote wote fantastic. Tena ikiwezekana tunaenda kwenye jumba la maajabu. Sisi feni tushazoea vitu vidogo. Yani Yanga, speaking of Yanga, we could be talking as, yani Yanga ingekuwa ni a tribe, a certain tribe ingekuwa Wahaya. Sisi hatunaga shida ndogo ndogo. Watutoze sijui milioni 50. Hata wakisema bilioni itachangwa ndani ya lisali moja.
Wewe utachanga ngapi sasa?
Mimi nitachanga hata milioni 5.
Wewe peke yako.
Mimi peke yangu. Lakini I won't say jina langu nitasema lisisemwe kwa sababu sitaki mambo ya majigambo, watu wataanza kunililia shida Keni, nitashindwa kuwa na amani wakati mimi ni bilionea, have to concentrate kujenga viwanda, kunanili kuajiri watu ambao wenye uhitaji. Sasa nikianza kupigiwa simu, "Halo Lina, naomba 1000," unaniombaje 1000 hiyo?
Namba ndogo sana.
Disturbance. Ni ndogo, unanidisturb. Inabidi nifikirie zaidi na zaidi. Kwa hiyo hivyo.
Bwana Stephane Aziz Ki leo tumemwona GSM, tumeona wananchi kama mmepania sana hivi.
Hii mechi bwana, nilikuwa naona magari kila ukicalculate ni kuanzia B kupanda juu yamepangwa hapo.
Ha?
Hii mechi Kule hamna ndugu yangu, G-Wagon utaitoa wapi?
Hata kule si hapo lakini.
Anayo Aziz Ki peke yake kwenye speaking of the.
Upande wa pili mbona wanayo?
Ai, nani anayo? Niambie nani?
Mwenyekiti.
Sasa si ana nanili ile Range na yenyewe imejitahidi sana, Range Rover na yenyewe imemstiri. G-Wagon, G-Wagon hutu to have G-Wagon zaidi ya Aziz Ki. Kwa hiyo umeona hii mechi ilikuwa na intensity kubwa, hii mechi tuliitaka, Chobwe Bamunyogwedo tuliwataka sana. Sasa tumelipiza ile ya kwamba hatulipi kodi. Hata kama
Wananchi hamlipi kodi.
Tulipitisha kwamba hatulipi kodi. Leo tumelipa kodi vizuri sana. Goli tatu, they are not easy. Goli tatu sio ndogo sana na zimefungwa na mtu mmoja, kitu ambacho it's very wonderful. Kitu ambacho hata hao Bamnyogwedo hawakutegemea. Christina hana maneno. Christina Mwagala nikimwangalia kwenye kamera anakuwa mweusi, anakuwa mweupe. Haelewi.
Bwana Lina, kwa kumalizia kuelekea katika mchezo unaofuata.
Mchezo unaofuata JKT, and speaking, hawaja kutupa mechi rahisi sana. Waga wanatupa tough mechi na ukiangalia wapo uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo tutaenda kwa passion, tutaenda kwa respect, kwa kuwaheshimu. Sawa ni timu ndogo, tutaiheshimu ili mradi wasituharibie ubingwa wetu, maana ndio siku ambayo tunabeba mwali. Kwa hiyo they should not spoil our day. Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani.